Karibu tena siku hii ya Ijumaa ambayo tutakwenda kuangalia zaidi manukuu ambayo tumepatiwa katika juma hili ambazo zinatoka katika kitabu cha Tumaini kwa Vizazi Vyote sehemu ya pili, kuanzia ule ukurasa wa 275 mpaka ukurasa wa 295. Japokuwa tutasoma nukuu zote, tutasoma nukuu chache, lakini ukitaka kupata kitabu hicho watafute wainjilisti wa vitabu au tembelea maduka ya vitabu yaliyoandikwa Adventist Book Centers, utayapata kwa Arusha hapa. Linapatikana duka letu linapatikana kwa eneo la makao mapya, liko hapo karibu na msikiti wa Cuba. Ukifika maeneo hayo utaona tu duka limeandikwa Adventist Book Shop, utaliona hapo. Ulizia kitabu hiki cha Tumaini kwa Vizazi Vyote, utapata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kwa bei nafuu kabisa, na utasoma kwenye sura hii ya kwenye ukurasa huu wa 275 mpaka 295. Na omba tupate ombi tunapokwenda kufungua kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa huruma zako na neema yako, umekuwa pamoja nasi. Tufundishe tunapojifunza zaidi kupitia maandiko yako matakatifu kwa nukuu hizi. Neema yako na fadhili zako zisipungue. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Kipengele kinasema msifadhaike mioyoni mwenu. Ukirejea kwenye paragrafu ya kwanza hapo, imeandikwa hivi, naomba nisome tu kwa uharaka. Bwana husikitika watu wake wanapojitazama kama wenye thamani ya chini. Anataka uzao wake mteule ujitathmini kulingana na thamani aliyowawekea. Mungu aliwataka, la sivyo asingemtuma mwana wake katika utume angali wa kuwakomboa. Ana namna ya kuwatumia na anafurahishwa na wanapoomba mambo makubwa kabisa kwake ili kulitukuza jina lake. Wanaweza kutumaini kuona mambo makubwa ikiwa watakuwa na imani katika habari zake. Ndugu Method.
Naam.
Katika nukuu hii, katika hii paragraph ya kwanza, tumejifunza wiki nzima habari ya kumpendeza Mungu. Inatukumbusha nini katika habari ya kumpendeza Mungu na tunapokuwa tunajitathmini na kujithamini wenyewe? Karibu.
Asante. Mungu anataka kwanza tujitathmini kulingana na thamani aliyotuwekea. Mungu anataka tujitathmini. Na unajua hii nukuu inanikumbusha mambo mengi sana. Wakati kuna kipindi tulikuwa pale nyumbani tukiomba, na mambo tunayoyaomba ni ya kawaida sana. Kumbe kwa Mungu yani ni kitu kidogo kidogo mno. Sasa Mungu anatarajia wakati tunaomba tuombe mambo makubwa. Kwa nini tuombe mambo makubwa? Ili kulitukuza jina lake. Unajua katika kuomba ndipo tunapata wasaa mzuri na Mungu. Tuombe nini? Tutake nini kwa Mungu? Yani ili Mungu atukuzwe kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu kuna kitu anakitarajia kutoka kwetu. Lakini sisi hatufanyi hivyo mara nyingi. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo tunatoa rai unapoingia magotini katika chumba chako cha siri ambayo kaielezea kwenye Mathayo 6 pale, hebu mwambie Mungu kile ambacho unakitamani kwenye maisha.
Amina.
Amina.
Naam.
Amina.
Ndugu Machimu.
Naam.
Unajua kwenye kumwomba Mungu, Yesu alituambia tukiomba kwa jina lake jambo lolote atalifanya kwa jina lake. Tukiangalia kwenye hii paragraph ya pili anatuambia lakini kuomba katika jina la Kristo kuna maana sana. Kuna maana kwamba tunapaswa kuikubali tabia yake, kudhihirisha roho yake na kutenda kazi zake. Ahadi ya Mwokozi iliyotolewa ya sharti, mkinipenda, asema, mtazishika amri zangu. Huokoa watu sio katika dhambi bali kutoka dhambini, na wale wanaompenda wataonesha upendo wao kwa utii. Tunajifunza nini na habari ya kumpendeza Mungu tukiomba kwa jina la Kristo? Karibu.
Asante. Anasema hapa ndugu mtazamaji, anasema mkinipenda, anasema mtazishika amri zangu. Huokoa watu sio katika dhambi bali kutoka dhambini. Na anachotaka kusema hapa ndugu mtazamaji, mtu ukiona mtu anafanya mapenzi ya Mungu kama sio maigizo, yani anafanya kwa imani itokayo kwa jina la Yesu, basi ndiko kunakoongelewa kwamba anashika amri za nini?
Za Mungu.
Amri za Mungu, kwa sababu sio yeye anayezishika bali Kristo aliye ndani yake. Kwa hiyo ndio maana ni ngumu sana kumpendeza. Anajaribu kutolea mfano kwamba ni ngumu sana hata ndoa na mke na mume, kwamba hakuna wakati ambapo utasema kwamba mwanamke atafanya mambo yote utayapenda, eti
Hamna.
Hamna, si hivyo?
Na kuna mambo mengine lazima atakwazika, atachukia, asiyapende.
Kwa hiyo anachotaka kusema kwamba sio muda wote kwamba utakuwa mkamilifu, lakini anasema kama umetangulia upendo kama umetangulia upendo, vitu vyote vinakamilishwa pale
kabisa, upendo, kabisa.
Atatii, ataleta maji, atafanya nini na kile na kile, ataamka alfajiri. Na unasema kwamba sisi tu itawezekana tu kama kwamba jina la Yesu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu Kristo utakuwepo kwenye maisha yetu. Ndio maana anasema huwaokoa watu sio katika dhambi, akimaanisha kwamba hakuna mtu ambaye, haiwezekani kwamba mtu akaja akachukuliwa hapa akapelekwa mbinguni akiwa na dhambi hivyo hivyo.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Utapata tabu sana mbinguni.
Ndio maana anasema sasa hapa ndugu Method na ndugu Honzera anasema hivi, bali kutoka dhambini. Ina maana kwamba anamtupia kamba. Kwamba shika hiyo kamba, maelekezo anampa, shika hiyo kamba kwa jina la Yesu.
toka dhambini
Ndio maana nilikuwa nasoma hapa, kuna sehemu nyingi wanafunzi wa Yesu walifanya, wanasema kwamba kwa mfano Matendo 3 mstari wa 6 anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth simama uende. Wanafunzi walikuwa na amuru. Matendo 4:10 anasema tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu amemfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama na alimzima mbele yenu. Walishuhudia yenu kwa jina, kwa jina. Ndio maana katika Mathayo 28 mstari wa 18 akasema kwamba mkienda mkahubiri mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana
na Roho Mtakatifu.
Hilo jina ni lipi?
Halijatajwa.
Ndio hili hapa. Ndio maana jina la Yesu, mtazamaji ukienda kusoma maana yake ni Yesu, maana yake ni Joshua. Joshua yeye aliye sawa na Mungu. Ndio maana sisi tukisoma Yesu hapa hatuelewi vizuri, maana ni Kiswahili, lakini ni yeye aliye sawa na Mungu. Na kwa hiyo maana yake tunapotaja Yesu ni lile jina lililoweza kuifia dhambi ambayo linaiamuru dhambi kufanyaje? Kung'oka. Kwa hiyo usipotaja hili jina hapo katika maombi, ombi maana yake hujaamuru, unakuwa umebaki tu huko peke yako. Kwa hiyo inabidi kila mtu unapoomba lazima umalizie na jina la Yesu. Mtazamaji, nakushukuru sana. Karibu tena katika kipindi cha kingine. Tuzidi kuomba kwa jina la Yesu nasi tutaushinda ulimwengu.
Mpenzi mtazamaji, nadhani ulishawahi kufikiria namna gani unaweza kuichukia dhambi. Kama hujawahi kufikiria namna ya kuichukia dhambi, basi masomo haya ni kwa ajili yako. Kama ulimisi vipindi vilivyopita, ninakushauri rudi tena ukaviangalia vipindi vya kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Utajifunza namna gani ya kumpendeza Mungu. Maana yake ni kwa kupitia Yesu Kristo, na kupitia Yesu Kristo ni kuzitii amri zake na kuonesha utii na upendo kwake. Lakini naomba tumalizie kwa paragrafu hii ya mwisho. Inasema, utii wote wa kweli kutoka moyoni.
Naam.
Kwa Kristo ilikuwa ni kazi ya moyoni. Kama tukikubali, atategemeza fikra na makusudi yetu, ataunganisha hivyo mioyo yetu na nia zetu pamoja na mapenzi yake. Kisha kwamba tunapomtii tutakuwa tunatekeleza matakwa ya mioyo yetu. Nia iliyosafishwa na kutakaswa itapata furaha kuu katika kuifanya huduma yake. Tunapomfahamu Mungu kama ilivyo dhamira, kama ilivyo fadhila kwetu kumfahamu, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii wa daima. Kwa njia ya kupenda tabia ya Kristo tutazichukia dhambi.
Maana yake kwa kupitia njia ya kupenda tabia ya Kristo, ambayo tabia ya Kristo tukiifuata, nia zetu, tabia zetu, fikra zetu zote zitakuwa zimeunganishwa pamoja naye. Maana yake zitakuwa si fikra zetu tena, zitakuwa ni fikra za Yesu Kristo, ambapo katika fikra hizo za Yesu Kristo ndio tutakuwa na uwezo wa kumpendeza nani?
Mungu.
Maana yake kwa namna hiyo kupitia Yesu Kristo ndipo tunaweza kumpendeza Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji unapojiandaa.
Mungu.
Tunapenda kukaribisha tena katika somo litakalofuata, ambayo somo la 4 litakalokuwa linasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye shauku na huruma. Kwamba tutaziona kwamba Mungu ana shauku la namna gani na huruma yake iko ya namna gani. Japokuwa kumekuwa na mifano mingi ambayo kwenye Biblia kwamba Mungu akaweka, Mungu akampiga huyu, akafaka, akaangamiza, aliangamiza Sodoma na Gomora. Sasa tunaona kwamba hizo huruma za Mungu tutaziona ni za namna gani. Usikose somo la wiki ijayo ambayo itakuwa ni somo la 4. Lakini kama bado hujapata mwongozo huu, nakukumbusha tena, tafuta kanisa la Waadventista mahali popote lilipo, fanya mchakato upate mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Mungu akubariki sana. Ndugu Method, ninaomba utufungie kwa ombi tunapohitimisha somo la juma hili linalosema kumpendeza Mungu.
Naam.
Karibu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa masaa haya matakatifu tena ya Sabato. Tunakusihi tunapoenda katika Sabato asubuhi ya kesho, tuongoze kwa Roho yako Mtakatifu. Yale yote ambayo umeandaa Bwana yatufae kwa maisha haya. Bariki watazamaji, bariki wote wanaojiandaa kwa ajili ya raha iliyobakia ya Sabato. Kwa utukufu wa jina lako, amina.
Amina.